Ni matarajio yetu kwamba mabadiliko haya ambayo tunayasema ni mabadiliko ya tabia pia. Hatubadilishi muundo tu hapa, hatuunganishi mashirika tu. Tunataka hizi tabia za ovyo ovyo, tabia za kunyanyasa wananchi, tabia za uzito wa kutoa huduma ziishe na zikome. Tunataka shirika ambalo wafanyakazi wake watatambua kwamba mabosi wao wa kwanza sio Jenerali Mwamunyange, mabosi wao wa kwanza sio Cyprian Luhemeja, mabosi wao wa kwanza sio Kitila Mkumbo, wala sio Waziri Mbarawa. Mabosi wao wa kwanza ni wananchi wa Dar es Salaam. Tukipata wafanyakazi wa namna hii, sekta ya maji Dar es Salaam itanyanyuka na kukimbia. Lakini tukiendelea kuwa na watumishi ambao wanajiona kama mabosi wao ni kina Kitila, kina Cyprian, kina Mwamunyange, hawatatusaidia. Kwa sababu ni rahisi sana kuniridhisha mimi, ni rahisi mno. Lakini kazi kubwa tulionayo ni kuwaridhisha wananchi wa Dar es Salaam kupitia huduma ya sekta ya maji. Haya ndiyo mabadiliko ambayo tunatarajia kuyaona. Tunatarajia kwa shirika jipya hili malalamiko ya wananchi yapungue, wananchi wapewe huduma kwa kasi zaidi, wananchi wengi zaidi waunganishiwe huduma za maji, wananchi wengi zaidi waache hizi taabu ambazo wanazipata, wale wananchi ambao wamekaa Dar es Salaam miaka yote hawana maji wayapate. Tunataka kuona maji barabarani yanayomwagika yanapungua. Wakati mwingine wananchi wetu wa Dar es Salaam wana roho nzuri sana, wakiona bomba linavuja, linapasuka, linamwaga maji, wanawatafuteni nyinyi, wanafunga mpaka safari kwa nauli zao, wanakuja maofisini kwenu, mnaweka foleni, wanawapeni taarifa, response ni ndogo, hatimaye maskini wa Mungu anatafuta viongozi wa juu. Hii haiwezi kuwa sawa. Kiongozi wenu amesema kazi itafanya nini? Tunaomba tuone kazi ikifanyika. Sasa ninatambua kwamba mabadiliko si jambo jepesi. Mabadiliko ni jambo kubwa, na ndio maana nianza kwa kuwashukuruni kwa kuwa wavumilivu kipindi chote hicho ambacho tumepitia mpaka leo tumehitimisha mchakato huu. Sisi kama wizara, kama nilivyosema,
Nimesimama
tutaendelea kuyalinda mashirika yetu haya, na naamini bodi italinda wafanyakazi wake.
Kamera.
Lakini wenyewe tunaomba muilinde DAWASA, muipende DAWASA. Hivi visenti vyako vidogo haviwezi kukusaidia, vinakuingizia laana tu. Kinachokupa baraka ni yule mwananchi wa Goba, yule mwananchi wa Mbezi, yule mwananchi wa Gongo la Mboto kupata huduma ya maji. Mabadiliko haya ni makubwa, lakini mabadiliko muhimu sana, na tunawashukuru sana kuyakubali, na tunaendelea kuwaomba muendelee kuyakubali. Tunatambua kwamba ni wajinga pekee ambao hukataa mabadiliko, na sisi kama serikali hatuamini kama ndani ya DAWASA hii kuna mjinga ambaye atakataa mabadiliko. Hata hivyo, yeyote ambaye hayuko tayari kuingia katika boti hili ana haki na ana ruksa, na taratibu zinajulikana za kujiondoa. Lakini tafadhali sana usibaki na sisi kwa lengo la kwenda kutuharibia. Ukiona mabadiliko ni makubwa mno, ulikuwa unaipenda sana DAWASCO yako ile ya gerezani, ulikuwa unaipenda sana DAWASA yako ya Mwananyamala ile karibu na hospitali pale, na mabadiliko hayo unaona ni mazito mno kuyabeba. Ruksa, bodi ipo, sio yupo, mwandikie barua, jiondoe. Inawezekana ukamfurahisha akakupa na kamafao kidogo.
Lakini hatuwezi hata dakika moja kuvumilia mtu yeyote katika watumishi wetu ambaye ataenda kutukwamisha katika azima ya serikali ya kuboresha na kupanua huduma ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam. Naomba hilo mlipokee na mliweze kulitekeleza.